Pesa niliyoitaja 1,400,000 na ngapi? Na
1,474,000.
1,474,000. Fedha hii ninamkabidhi Sheikh Sindano, atapokea yeye kwa niaba ya waumini, na yeye atajua hii fedha ataikabidhi wapi. Na naombeni wote mshuhudie kwamba tumemkabidhi Sheikh Sindano fedha yetu hii. Sheikh, nakuomba upokee mchango huu kutoka kwa Waislamu wenzenu wa mtaa Mufti Issa Shaabani Simba. Kila tunapotaja jina hili, hata tusisema Allahumma ighfirlahu warhamhu, thawabu zinafanya nini? Hata tusiposema, kwa kusema tu mtaa Mufti Issa Shaabani Simba, tena katika jambo hili linaloshuhudiwa na wote, wanalifanya watu wengi, kwa anapata thawabu tu, hata tusiposema. Ile siku ile ya mwisho ya maana tumemaliza dauru mbili, tumebakiza dauru mbili, tumebakiza Mumin Mwasele na mtaa, tumebakiza mizunguko miwili. Tunachangia, tunamalizia Mumin Mwasele, halafu tunachangia ofisi ya nini ya mtaa. Halafu baada ya hapo tutakaa kufanya tathmini ili tukubaliane, je, mpango huu ni mzuri, unafaa tuendelee au tumechoka tupumzike? Tutaamua baada ya maamuzi hayo. Tutakapoamua tayari, kitakachojiri baadaye ndicho tutakachokifanyia kazi. Tukimaliza mizunguko, siku ya tathmini ndiyo siku ambayo viongozi wote wa misikiti yote, ni siku ambayo itachukua muda mrefu sana. Sio siku ya kukutana dakika mbili tatu imeondoka. Ni siku ambayo itachukua muda mrefu sana. Kabla ya kukaa kikao cha tathmini, kamati itazunguka. Tukiamua wote sawa, tukiamua vyovyote tutakavyoamua sawa, tutaanza kwenda Madina. Shekhe wa Madina na watu wake, mtuambie mmefanya nini, tuangalie fedha yetu imefanya nini. Nilisema na ninasema, maelezo yasipoturidhisha, tukapata maelezo katika matumizi yale, maelezo ya matumizi ambayo sio malengo, tunasema walioidhinisha pesa hiyo watairejesha kwa namna watakavyoweza. Huo ndio utaratibu. Kama tusiporidhika na matumizi, unajua bwana, katika hela hii kuna koki za ziliharibika haribika tukanunua, tutalifikiria leo namna ya kufanya. Ukweli lazima tufanye jambo hili litakalomridhisha kila Muislamu. Sawa? Basi inshallah, baada ya kusema haya, naomba leo hii hapa tuna mchele. Nifungulie, hii ni kitu kizuri sana hichi. Anaweza kutokea mfadhili mmoja. Tuna mafuta haya hapa, kazi ya Sheikh Alfani. Nifungulie hapa. Na hiyo nini, kuna tausi nyange. Nyange mnaijua? Nyange mnaijua? Inajulikana. Kuna hii virutubisho lishe, tausi lishe. Haya, tuna tausi pilau masala. Haya, tuna tausi pilipili manga. Na halafu humu Anaweza apatikana mtu akanunua akatugawia hapa wakati tunapumzika pumzika tukatafuna tafuna. La, hii sio tausi. Naam. Inaitwa ladu.
Kwa Tausi pia vile vile.
Haya bwana. Mimi nasema simsim.
Sawa sawa.
Mimi nasema simsim. Hiyo ladu mnaijua nyinyi. Si tunafahamu ni nini? Simsim. Kiswahili ufuta. Hiyo ladu mtajua nyinyi. Sijui wale wanani wale.
Ladu.
Msikiti mzima mnasema ladu watu hawa. Haya, basi bwana.
Rangaline. Rangalaini.
Kwa hiyo na hii vile vile imeletwa kwa ajili ya kunadiwa. Kazi hii ataifanya Sheikh Alfan. Niombe Sheikh Abubakar, kila ukiingia watu ehe, amefika.
Kaja.
Kalulete.
Sasa fanya kazi yako inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.
Fundi yuko wapi?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fundi yuko wapi?
Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala,
Jalla jalaluhu.
tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu tuliokusanyika katika msikiti huu mtukufu na Waislamu wote walio mbali na sisi lakini wapo kiroho na kimahaba ya kimungu, Mwenyezi Mungu atufufue tukiwa na Mtume Muhammad. Lakini sisi wote tulioko hapa ni wanadamu, ni madhaifu, tuna mengi tumemkosea Mwenyezi Mungu, ya siri na ya dhahiri, makubwa na madogo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, sio sisi tu, ila na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awarehemu walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Lakini kwa kazi hii ambayo inayofanyika kwa kila mmoja sadaka yake anayoitoa iwe ni moja ya kuenda kutengeneza familia yake. Ikiwa watoto wake walikuwa ni wehu, Mungu awatengeneze wawe wazima.
Amin.
Kama walikuwa na mabalaa, Mwenyezi Mungu awaondolee yale mabalaa yao.
Amin, amin.
Al-Imamu Tabarani katika Hayatu Sahaba
Naam.
amepokea hadithi, anatuambia la yab'athanna Allahu aqwama yawma al-qiyamah fi wujuhihim nur ala manabiri lu'lu yakhbituhum an-nasun laysu bianbiya wala shuhadaa fajatha arabiyyu rukbatahu ila rasulillah
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
faqala ya rasulallahi bayyin lana man hum faqala salawatullahi wa salamuhu hum mutahabbuna fillah yajtami'una liajli llah Min biladihim shatta wa min qabailihim shatta.
Naam.
Hadithi nzito. Anasema Bwana Mtume, watafufuliwa watu siku ya Kiyama. La yabathanna Allahu aqwama yauma alqiyama, kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, fi ujuhihim nur, katika uso zao kuna taa, kuna nuru kubwa. Yaghbituhum nnas, ile nuru ni kubwa kushinda wengine. Lakini maajabu ya wale watu wenye nuru kubwa, laisu bianbiyai wala shuhada, wale watu sio manabii wala sio mashahidi.